Ijumaa nyingine ya Machi 4 mwaka 2016, nawakaribisha katika uchambuzi wa magazeti kupitia kipindi hiki cha uchambuzi wa magazeti kupitia Mwananchi Digital. Kwa jina naitwa Ibrahim Bakari na leo hii tutakuwa na gazeti la Mwananchi, vile vile tutakuwa na gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti ambalo ni mahususi kabisa kwa habari za michezo. Kwa kuanza uchambuzi wetu wa leo, tunaanza na gazeti la Mwananchi. Habari iliyopewa umuhimu wa juu kabisa katika ukurasa huu inasema kigogo kafu ujiwa magari ya jeshi ya randa Zanzibar, ni habari iliyopewa nafasi ya juu katika ukurasa wa mbele. Vile vile kuna habari hapa inasema Makonda atinga kortini amkataa hakimu. Habari nyingine iliyopewa nafasi katika ukurasa wa mbele ni hii inayosema Magufuli, Afrika Mashariki haipaswi kuwa masikini, ni habari kutokea kule mkoani Arusha. Vile vile kuna habari hapa inasema saa 12 ndani ya kisiwa cha ushirikina Buzi mkoani Kagera huko, lakini hapa inasema ni Bukoba mkoani Kagera huko. Ni habari utakutana nayo ukurasa wa 25, imeandikwa kwa kina kabisa kuhusiana na kisiwa iko cha Buzi. Habari nyingine inasema Nape, Mwananchi imeleta chapa mpya ya uandishi. Ni habari kutoka hapa jijini Dar es Salaam, inasema waziri wa habari Nape Nnauye ameipongeza kampuni ya Nation Media Group NMG kwa kuleta chapa mpya ya uandishi nchini kupitia kampuni tanzu ya Mwananchi Communications Limited inayochapisha magazeti ya Mwananchi na Thecitizen. Akisoma hotuba kwa niaba ya Nape katika hafla iliyoandaliwa na MCL kwa wadau wake, naibu waziri Anastasia Wambura alisema magazeti hayo yamejipambanua vizuri kwenye soko la magazeti hapa nchini. Ni kweli kabisa, Mwananchi linaongoza kila mahala. Ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Mwananchi kuna habari inayosema Paul Makonda atinga kortini amkataa hakimu. Tumekwisha iona ukurasa wa mbele. Vile vile kuna hii habari inayosema Afrika Mashariki haipaswi kuwa masikini. Ni kauli ya Rais John Magufuli aliyoitoa mkoani Arusha hapo jana. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi kuna habari ambayo tayari tumekwisha iona pia ukurasa wa mbele inasema kigogo kafa ujiwa magari ya jeshi ya randa ni huko Zanzibar kuelekea hizi zote ni harakati za kuelekea uchaguzi wa marejeo utakofanyika Machi 20 mwaka huu huko Zanzibar. Ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi kuna habari inasema serikali kuacha kupeleka wagonjwa nje ya nchi kutibiwa. Ni habari iliyopewa nafasi ya juu katika ukurasa huu wa 6. Vile vile kuna habari inayosema TRA yakamata shehena ya CD, hizi itakuwa ni CD feki. Tukigeukia kurasa za michezo za gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa nafasi ya juu kabisa inasema Azam watua South kuisoma Bidvest Wits. Ni katika maandalizi ya mchezo wao wa kombe la shirikisho. Vile vile kuna habari inasema nane Zakaria kuti kavu VPL. Ukiachana na gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen, habari iliyopewa nafasi ya juu kabisa inasema serikali za Afrika Mashariki kuanza ushirikiano wao kwa kasi. Ni matokeo ya mkutano uliofanyika juzi huko mkoani Arusha. Vile vile kuna habari iliyopewa nafasi katika ukurasa huu wa mbele inasema mfumo wa udahili wa pamoja kuanza hasa kwa vyuo vya ufundi. Habari zaidi ukurasa wa pili unakutana nayo hiyo inasema serikali za Afrika Mashariki na mfumo na masuala ya biashara utakutana nayo pamoja na habari za udahili. Vile vile kuna habari hapa inasema Sudani Kusini yatakiwa kujipanga, ni baada ya kujiunga na Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Thecitizen inasema polisi kusaka wamiliki silaha wanaozitumia kinyume na utaratibu. Habari nyingine iliyopewa nafasi katika ukurasa huu wa tatu inasema wauguzi wasimamishwa ni baada ya pacha kufariki. Ni habari inatokea huko mkoani Mwanza. Tukigeukia kurasa za nyuma za gazeti hili la Thecitizen ambazo ni mahususi kabisa kwa habari za michezo, inasema Twiga Stars yataka ushindi kwa Mighty Warriors. Twiga Stars inapambana na Zimbabwe katika mchezo wa kuwania kufuzu fainali za Afrika kwa wanawake kwa upande wa soka. Tukiachana na gazeti la Thecitizen, gazeti la Mwanaspoti ambalo ni mahususi kwa habari za michezo, habari iliyopewa nafasi ya juu kabisa inasema nyie jidanganyeni mje kuumia. Hiyo ni kauli ya kocha wa Simba Jackson Mayanja, pengine anatoa hadhari kwa wale ambao wanaibeza timu yake. Habari nyingine inasema Niyonzima amvuta mzungu da. Habari nyingine iliyopewa nafasi inasema Kamusoko ni da mpaka Zimbabwe. Tukiangalia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti, kuna habari hiyo ya kauli ya Mayanja anasema msijidanganye mtakuja kuumia. Vile vile kuna habari ya Kamusoko ambayo tayari tumekwisha iona ukurasa wa kwanza. Vile vile kuna habari hapa inasema Cape Verde mpaka aibu. Wakati Tanzania ikiendelea kuganda katika nafasi yake ile ile ya 125 ya orodha ya ubora wa viwango vya soka duniani, visiwa vya Cape Verde vimetisha mbaya. Tukiangalia kurasa za nyuma za gazeti hili la Mwanaspoti inasema time to go, Wenger aambiwa ni wakati wa kuondoka sasa. Ni baada ya Arsenal kuboronga katika mechi zake kadhaa za ligi pamoja na ligi ya mabingwa Ulaya. Mpenzi mtazamaji, mpaka hapo tunakamilisha uchambuzi wa magazeti yetu kwa siku ya leo, kuwa na gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Thecitizen. Niliyekuletea uchambuzi naitwa Ibrahim Bakari, na kusihi usisite kupata nakala yako popote pale anapouzwa magazeti ya Mwananchi kupata habari zilizochambuliwa kwa kina na ufasaha. Asante na siku njema.